Ladies, tutulieni
Ni survival tactics.
What are we
bana.
Inakuwa
doing?
Hai!
Ni nini yenye mnafanya mna deal na billions?
Mpaka unajiita billionaire.
Bilionea. Mimi hata thousandaire sina.
Billionaire part 2.
Lakini hii ndio tabia wa Kikuyu. Please ignore her.
Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Enda sikia vibaya huko.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome back to another hilarious episode. You must go to work with me as we check out the life of a criminal living in his influencer era. But before that, I'm your host, Fatu Gold.
Kennedy.
Lucy Everton.
Now, watu wameamua kuwa influencers huku nje. Lakini religious men, hey, he must be tall, he must be tall, he must be handsome, awe na ndevu, he
Watu wa mandevu. Na ndevu.
Deep voice.
must be God fearing. We hatujafika. Siku hizi we uone deputy, okay. Anyway. Siku hizi hatuangalii voice. Hata God fearing. Tumecheck out kwa list. Usiwe God fearing tafadhali. Have you guys noticed how these religious men in our country wana behave when it comes to women?
Kuanzia Kasongo kuendelea.
Ehe. Tukiendelea kushuka.
Mtu ako na suti.
Suti. Ndevu.
Wacha tukae na watu wetu huko. Watu wa suti no, tumeanza kuwaogopa.
We hapana, mimi nataka wangu avae suti bana.
Hapana, wanasema ilikuwa ile ka Bible verse tu, hata sijui ile ya wolf in sheep clothing.
Haki.
Sasa hii ni suti hapa, una expect this person has some decorum.
Mbona mnajiingiza kwa mtego hivyo?
Tena
Mtego aje?
Ai, si ndio asi
Tulikuwa tunaambiwa, okay, hata si kuambiwa, society inajua mtu ako na madredi, mwanaume ako na madredi, sijui amevaa aje, ni mkora, ati endi atakuua, sijui nini, ukimuona hepa.
ni mtu wa bangi, ni mkora. Ukimwona kwa barabara hepa.
What is not happening with
Alafu by the way hawa wasee wanakuwaga fiti. Kuna mwingine nilikuwa naangalia venye anaongea hawa wasee wa ras.
yupi?
Si ile notion ati ni wabaya, but kuna mwingine hapa alikuwa anaongea sense. Alafu wako watu wazuri, lakini wacha ifike suti.
Si hivyo. Watu wa suti ndio wanatumaliza huko nje.
Like the pastor, huyo pastor tumesikia amechop hands. Pastor wa JCM.
God fearing.
These people are trending every time. How do you get in a relationship alafu mkikosana chop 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 chop? Mapangale.
You did not have to put that there.
Ana chop chop.
But it's sad juu hii ni ile yenye unaambiwa umdhaniaye ndiye siye.
Ah, unajua tena shida na
Mwenye unafikiria ati atakuua, yeye ati hata ndio atakuprotect, yeye hata ndio atakupenda. Mwenye unafikiria uko safe kwake ati juu ni God fearing,
We
Alafu unajua saa hii for ladies like women, at least unajua kwa kanisa hapo uko kwa safe haven.
ha.
Hapo ndo unajua hapa hakuna mtu anaweza nikosea. Lakini sasa vitu yenye
Kasongo alituonyesha kwa kanisa mnaweza we,
amewaambukiza. Lakini historia yako imenichekesha. Ati anasema kwa kanisa hiyo ina safe heaven.
We.
So safe heaven ndio ule pastor alikuwa ana suck stomach of the nini, then unaona they are getting turned on ati hiyo ndio kind of safe heaven.
Oh God.
No, what's that heaven?
Alafu unashindwa mbona sasa ati anyonye tumbo.
Ngoja, ngoja. Before hata ufike hapo. Amelala kwa floor, dem amelala kwa floor.
Dem ako seated, jamaa ndo anabende, but
Ameketi, ehe.
Si anaombewa prosperity.
wamebend hapo hivyo nini chini kwa sakafu.
Ehe. Mbele yake.
Alafu dem ametoa shati mpaka hapa, so boobies nipples zimesimama.
Ehe.
Pastor ndo anamumunya, sijui anamumunya hapa hivi. But thought yangu ya kwanza ilikuwa pengine aliambiwa hii ndio ina heal uterus, unajua vitu kama hiyo.
Alipata watoto.
By the way, what
Alafu madem ndo wamejaa, wanawake ndo wamejaa hapo hivyo.
Na ni kanisa gani hiyo we avoid?
Women Guild.
Ni wapi?
Inakaa
Ama hawajapin location?
bado hajapin.
Ebu tukipata upin location, we need to avoid.
Ama ile Blood of Christ. For yesterday unapata the pastor is holding Bible studies ama the mentorship program for the youths. Lakini the kids wanaambiwa you come to my home. It's not in the church, come to my home. Unaonanga venye kids underage.
Kids under 18. Ehe. Minor.
Ati they are doing it there. Then now the pastor impregnates one of the girls. So it has been happening, wanasema hivyo. That's why they are investigating huko Kabete.
The kid, hata ni venye imepatikana ni juu the kid has given birth na mtoto ni copycat.
Mtoto anazaa mtoto.
Like exactly kama father, kama pastor.
Imagine. Alafu mtoto anafanana na pastor. Yaani hamwezi kana.
Hey, lakini kama Mulamwah alikana Kalamua na wamefanana.
Na wanafanana. Ni ka hii situation ya there's this man, was it in Nigeria? I'm not sure, I can't remember. There's this man, bibi yake wako na watoto watatu. Two of his kids ni wa pasta mwenye aliwaunganisha.
Ah. We, alafu
Fear men.
Yes, fear men.
umenikumbusha, unacheki kuna
Juu kama huyo mwanaume angekuwa sawa, watoto hawangekuwa wa nje.
Oh, kuna huyu pastor wa nini Nigeria, very prominent pastor, anajulikana and ako na pesa mingi sana, net worth yake iko very juu. Sasa jamaa yeye alikuwa analea watoto, alafu unaambiwa yeye ndo anawa break nini virginity.
Hey, oh, tutoto.
Alafu unaenda sasa wanachukua watoto alafu wanawaeka, alafu sasa ikifika ile time ya nini mtoto ameanza kupata hiyo nini hizo period, ndo jamaa anakuja alafu analala kwa white sheet, vitu kaa hizo, alafu ina happen.
Period.
Oh, so the kitu ilikuwa inanishangaza, mtu anafanya hii process iende smooth ni wanawake. So ye ako na wanawake wenye wanamfanyia hiyo kazi
And they are okay with that.
and they're okay with that.
Wanawake tuko na shida.
Lakini unajua si wote, because you see
No, but
Lakini
like ile kesi ingine, the father has been violating kids. So unaona mama anaenda kuosha mtoto, then he finds some redness on the thighs.
By the way, 4 years na the 2 years,
Hiyo ni 4 years, unaona, and the 2 years, and the daughters are not for this guy. So I don't know, Ken, you can tell us if unajua that is not your baby, are you, ama that is not your sister, because wanatumianga statement, huyu si sister yangu, usiniite sister yangu.
Yes, sister.
Do you find this person attractive in a different way na ulikuwa umezoea kumprotect, like ni kama sister yako, but juu unajua si sister yako, not you specifically, but men?
Hiyo ni kitu mbaya, na unajua mi hata huwa sielewi wanaume nini wengine, hata mi hushindwa
Ajielewi.
You don't understand your kind.
kwa sababu ni aje unakuja unaanza kufikiria kuna ile love, unajua there are four, nini, four types of love venye wanasema, but sasa ikifika ile erotic unashindwa, brother, nini umelack, ndo unafika mahali watu close kwako umeanza kwa nini ile inafika ile point erotic.
But
Oh, by the way, kuna huyu msee
on that note, ngoja, on that note enye inafanya ifike point ni erotic, hata ka huyo mtoto ni mtoto ama the lady ni close sana kwa huyo mwanaume, I think ni porn. Porn ndio imeaffect watu wengi.
Oh, ile
Imechangia.
Porn.
sister to
Oh.
Hizo. Johnny Sins ameharibu watu.
Alafu na ile nini those is, alafu tunaongelea age gani kwanza?
Under any age, wacha tutumie tu any age,
Under age. Yeah.
Ladies, women, female.
but women, close
Ah, tuseme
Oh,
women, female,
female, tuseme female.
oh, female. Oh, so si child ama nini, but female.
si female,
Oh, na tuki female ni mwenye amepita adolescence, ndio?
No, mtoto pia ni female.
hata underage, mtoto, hata
Oh.
Are you male or female?
nini,
We, si amepita.
Oh, so kuna ingine, though mi ni thoughts zangu, umekuja ume nini, umeoa mwanaume ameoa mwanamke akiwa na msichana, alafu unapata msichana amefika adolescent, lakini ile vitu anavaavaa unashindwa, kuna venye ile environment, kuna ile manguo hata ukivaa kuna venye ina trigger mwanaume,
This one.
Ehe, endelea.
na sasa si ndo ina happen, na hii cases mingi huwa ina happen.
Pause, wacha
You don't
Ngoja, nini kitu ina happen na kwani hamjaisikia hiyo story?
amalize, wacha amalize. Ehe. Endelea, endelea.
mapangale mapang.
No, tunangoja umalize.
Iko aje?
Ehe.
Inafika mahali nini the girl o nini na amefika adolescent, kuna venye amevaavaa nguo anakaa, kuna venye hata ni anakuwa prey already, na huyo jamaa anakuwa predator, so ndio ina happen hivyo.
What is the man missing first?
Sasa exactly. Ndio uone, hawezi ona huyu ni mtoto, tuanze hapo.
What is the
Hata kaa vile amevaa, yes. Dem Amekondo.
Ama mwambie enda badilisha.
Sasa hiyo ndio hiyo point yangu ime nini, ime contradict ile point yangu ya kwanza, ile point yenyewe wewe ni mzazi but alafu kuna niaje hiyo mapenzi imefikia ile point erotic. Mi nakwambia kwa msee ako na lust already.
Oh, okay. Na mtoto, angalia kwa mtoto, achana na watu wazima.
Sasa umekaa kwa nyumba. Ah, huyo mtu naye ni masaiko, huyo ako na shida.
Juu unaona mtoto doesn't have the boobs, doesn't have the ass.
Hata hawa adolescents wenye kuna wengi hawana.
Kuna wengi hawana. Inakuwa ni tule tu point yenye tu hivyo.
To do.
Lakini
Ni tu dot hivi. But you still unapata this guy, I don't know.
Lakini nimesikia, oh, unajua point yangu imekuwa mi
Sitaki kuongea, fear men.
Fear men.
cases mingi nimesikia ni jamaa ameoa dem akiwa na mtoto, alafu ina happen unashindwa sasa
Teenager hiyo tunajua, hata mtoto mdogo
By the way.
huyu hapa ili point gani ilikuwa ni aje?
anasahau this, huyu anafaa kumuita baba. Na hata si hivyo, unaona long time ago sisi in the society, the society was our family, everyone.
True.
Hata hatujuani, hata we are not neighbors, lakini hufai kukaribia.
Yep.
Ile tu unajua hufai kukaribia. Unaweza pewa lift kwa barabara na ufikishwe bila hata kusumbuliwa ama nini.
Tosha.
Lakini saa hizi mtoto hawezi pewa lift.
Hata achana okay, achana hata. Okay, saa hii pia. Saa hii hata ndio worse. Mimi nikiwa mdogo niseme nilipewa lift. Ayayaya, uliingia hiyo gari. Ayayayayaya.
Ungedili na madhe.
Alafu so niambie, that was our time. Hakukuwa na hizi cases ya madem kuuliwa, kuabductiwa nini. Saa hii unaona
Femicide iko aje?
Ai.
gari ime slow down, we mwenyewe
Acha hata slow down kama wanakukujia kwa nyumba yako.
kwa nyumba.
You are safe haven.
The same on that note, kuna hii kesi imekuwa ikiendelea Nairobi CBD, madem kuspankiwa kwa barabara, kushikwa, kunini.
Ai.
Wewe unapita mtu anaendea either chini ama juu, na ulikuwa unapita kwa shughuli zako, si ati umevaa uko
Hiyo na
Ama umerabiwa ukiwa unapita, that groping.
uchi.
Unajua mimi nimeiguzwa. Sina haga guys, I don't have an ass. Na nilispankiwa.
Ah, shika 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 tano sasa.
I turned with my phone.
Phone kwa nini?
I turned with my phone, nilikuwa nimeshikilia mkono.
Oh, ehe, ukamgonga.
Nikamgonga nayo.
Now next time walk with a taser.
Si ndio ninasema?
Hata
Sasa unajua I turned with what I have.
Oh, eh. Ndio nakwambia sasa next time.
Ikavunjika yote.
Unaona next time tafuta hiyo kitu. Akigonga zzz, ata behave.
Hapo. Ah, tupate hapo.
Eh?
Hata tu.
Hata kama ni hiyo mkono haina shida anywhere. Ah, huwa wana apologize.
Hizi mafetish. By the way, actually, wacha niwaambie hivi.
Ask me, I will tell you. Nishawahi spankiwa na sina.
Unaona saa hii mkipeleka hiyo kesi nini kwa polisi, katiba imewaruhusu kwa nini?
Fanya
Hiyo ni kama rape. Jamaa tu akuguze bila kwa consent.
No, huwa mnatuguza.
Anyway, sasa we peleka kesi nini kotini.
Makanga huwa wanatuguza. Hujaijipata situation makanga amekushika nikaa we ndiye bae na we si bae?
Unashangaa. Those are the things that we don't want.
Get a taser.
Sasa nimewaelezea hiyo vitu ikiwapenia tena
Get a taser.
Tuji
Sasa uende serikali.
mpeleke police station.
sasa na police station haija handle other big cases.
Ah, we kwenda police station haijai ya.
Hapana, si katiba imewaruhusu.
Okay, imeturuhusu.
Imeturuhusu, lakini
Uko tao CBD, uko shughuli zako.
unajua aje utapata huyo mtu wapi?
Sasa unaona
Police station iko kona ingine. Sasa utaacha shughuli yako uende police station. Huyu mtu utamkumbuka? No, deal with the situation hapo hapo.
Let's deal with the situation hapo hapo.
Tafuta taser, uza moja.
Though I had a guy was complaining ati sisi we are making an issue when femicide may happen.
No. Ebu ngoja, ebu pause. I am not advocating for war. Tafadhalini.
Me am for war. Vita vita. Huyu asibembeleze.
Inua mtu mashati.
Aibishe mbele ya wanaume wenzake.
No, but hivyo ndo inafaa. Ehe, ati?
The guys were complaining on our WhatsApp group ati why is it that this case of femicide has happened? Leave the 100. We are not talking about the 100. We are talking about this pastor. Ati why is it ati wakati ime happen amekatwa vidole, we are making a fuss about it, but wakati Nyeri women were chopping the male parts of the men, we didn't complain.
No, but those parts should be chopped off.
Oh, so
Ati they were saying fingers versus sexual organ.
oh, so mkono.
Ebu pause, pause. These fingers make your food. Ingine hakuna kazi zinafanya.
Eh?
Mashini zina import No, it is illegal, but machines are being imported bana, inafanya kazi mzuri kuliko hii ingine. Sasa inakosa kazi, si ikatwe tu.
Kuliko hii kitu. Hata Bible inasema a product that does not function.
Kwani tumetoka Nyeri? Should be chopped off.
Wanasemanga mkono yenye ifanyi toa. So hapo kama ifanyi toa.
Ken, tulete kisu.
Ah, mi niko sawa.
Kwani tumetoka Nyeri?
Yangu inafanya kazi.
No, but okay. Mi wanasema unaona kama huyo, okay, yeye alikata mikono. Hiyo kesi yao mapasta.
Finger si mkono, finger si.
Ah, ndio nasema kesi ya mwanaume amerape dem. Ah, ikatwe.
Ah, hiyo na
Yeah.
Tufunge hiyo chapter.
ikatwe. Yeah, I support that.
Hata afai ati endange afungwe jela.
Yeah, ah, kata tu na muachilie.
Kata tu hiyo kitu, hata tukatiwe mbele ya kila mtu kwa koti, ikatwe tu na hiyo story tumalize.
But that should come back.
Eh.
Oh, so hii story ya nini iliniguza sana, huyu pasi, huyo pastor na the lady. Nikasikia majamaa wanasema,
Ilikuguza, okay.
si lazima nifuatilie
It touched you.
Eh.
Aha.
niaje mrembo ana
Anaitikia.
Katwa hivyo tu.
alafu unakataje mtu yani binadamu.
Ah ah. Ehe, endelea.
Oh, so kwenda kuangalia napata wase wanasema the guy alioa huyu dem akiwa na mtoto mmoja. Hii ni side ya jamaa. Alikuwa na mtoto mmoja, alafu ikafika point yenye dem ameanza kumcheat na prominent people. So out of frustration ndo akajaribu ikafikia hapo. So hii ndio side yake ya story.
Hiyo ndio side yake ya story. Sasa side ya story ya dem, ndio huyu dem acheat. Ni nini alikosa kwa hii nyumba? Meaning the man wasn't providing. Kuna kazi hakuwa anafanya vizuri ndio akaenda kutafuta huko nje.
Thank you, sister.
Kama ni pesa hakuwa anatoa ndio akaenda kutafuta nje.
Thank you.
Kama ni maneno ingine hakuwa anafanya ndio akaende huko nje. So aya, but mbona akakata mikono?
By no means point ya yeye alifanya si
Vidole.
Kwani mkono ndio inafanya huko?
justifiable.
Kwani mikono ndio
There is no way inaweza kuwa justifiable, lakini pia sisi wanaume tunafaa kujichunga na wanawake wenye tunalala nao na wenye tunasaya nao watoto.
The statement Ken, the statement that is going round right now, the reason these women are coming up ni kama wanatafuta, it's because wamekuwa masculine wakitafuta, because the men wameintroduce their feminine era, wanaita baby boys, kababa.
Yes.
So they are not providing enough, wanataka hata hao wakuwe in that soft, soft era.
Babied. Wawe babied.
So hiyo sasa wanafanya wanawake they go look, na ikifika saizi I feel sometimes, especially in our society, wakati women we are not being given equal chances, unapata the only work wanawake wengi wanajua it's easier is what? Prostitution.
Yeah.
Kuwa na sugar daddy, they think that is prostitution, yes, but hiyo ndo wanaona ni easier.
Iki mbona, okay, swali atajiuliza ni mbona nipatie huyu mwenye haleti chochote na kuna mwenye nikimpatia my kid will be fed, school fees italipwa, nyumba italipwa, food itanunuliwa.
Oh, by the kuna hii point yenye Lucy amesema sisi wanaume kuna venye tulibadilika.
Na
And I noticed from another guy, jamani mkubwa na akona watoi wake. Lakini sasa jamaa kuna venye the moment ana provide ana behave kama mtoto, kuna ile traits. Unaona kama mtoto
Ni ukweli, tunajua.
yani hiyo provision unacheki kama hii ya kawaida, let's say kama sapa nini vitu kama hizo vitu yenye nini anafanya.
Oh,
The moment amefanya hivyo kuna ile anahitaji kama kuabudiwa,
Oh.
kupampariwa, vitu kama hizo unashindwa,
The conqueror,
The king.
basi hiyo type.
the king.
The king has come.
Bow to the king, sijui nini, so stuff kaa hizo.
Yes. Ehe.
Na inakuwagaje nini, nature inakuwa balanced. Mwanaume unafaa kuwa masculine, mwanamke feminine.
Feminine.
Yes.
But the moment
Yes. One side inakuwa ikitip tu.
mwanaume ikitip tu, hii side ingine lazima ilini
Inabidi side ingine inue ndio iwe balanced.
Yeah.
ndio ibalance. Na unapata sasa kwa mwanamke haizi cope na hii masculine energy. Kuna venye pia unajua yeye ako na issues pia zake feminine, kuna zile emotions, zile hormones zao nini, na ni kitu imekuja mgeni kwao, so kuna venye lazima yeye pia
You have to be babied. Si mgeni iko. Endelea.
So ndio inaharibu vitu, si kama venye
Yeah, hormones.
Inaharibu vitu gani?
sasa inaharibu.
Hormones.
Hapana, inaharibu vitu. Ebu Ken, demu wako akiwa na hiyo hormones but hiyo masiku kadhaa, unamwambia ngaje?
Ebu na vile niko.
Ama what do you do to balance hiyo hormone?
Atulie.
Atulie.
Si dawa yake, dawa ya
Awe kwenda.
Ni wale utapona tu.
Kunywa maji.
Badala alete chocolate, kayoga TV, afinye finye hiyo tumbo kidogo hivi.
Kunywa. Hey, hapana, we kuna wenye unawaambia wafinye.
Oh, by the
You know, sikumbuki inaitwa aje. Yenyewe huwa ninasahau.
Oh, kuna hii
Okay. Kuna hebu pause, pause.
Unajua ile story ya kusahau. We have not forgotten.
Sio nimefikiria. Iko kwa akili, it's at the tip, lakini haitoki. Hii ya unaambia mwanaume afanye kitu but juu hataki kuwa akifanya, anaifanya in a way that vibaya, hautawahi taka, hautawahi mwambia arudie.
Vibaya. Mwambie arudie tena.
So unamwambia ku massage. Yo.
Unafinywa.
Hey, unakandwa kama unga ya chapo.
Sio massage ndo time yangu ya nini?
Ai, sikia. Eh.
Ya foreplay.
Every man should enroll to massage classes.
No. Ew, ngoja.
Wanafaa kuwe na massage 101.
Ebu ngoja, sikia.
Na isikuwe foreplay.
Ah, pause.
Isikuwe foreplay.
Na sasa
Hai.
Massage is not foreplay, guys. It's for us to relax. Na usitaki anything
Ni time yako during.
si hata chenye nitaendelea after massage hiyo pia ni relaxation.
another one. Hatutaki, hatutaki. It's a sin according to the Bible. Unajua sahii ni mambo ya mapasta, so we'll be introducing Bible once in a while.
Yes.
And
Amen.
Oh, so kwa hii point ya wanawake, oh, hiyo down cycle nilikuwa naambiwa kwa down cycle wanawake wanatakaga jamaa wale masimp, simp mnajijua wenyewe.
No, no,
They are not, they are
Down cycle.
no.
gentlemen, they are not simps.
But ikifika ile up cycle, gentleman,
Gentlemen, they are not simp.
Gentlemen.
sasa wanataka gent.
Simp ni mwenye yake tena imeenda extreme. Simp ni
Yenye
Yani ana
mwenye
hatutaki
overdo.
unamuonyesha pia hata we haumtaki but bado ako hapo.
ataona dust tu.
Oh.
Yani mtu ana overdo exactly. But si ati this is your woman you're providing, na si ile kuprovide shika ya
Si ati hata na
Chakula ya
sapa.
provide ile.
kawaida ka 100. 100 is not buying anything, guys. Uh-uh. Yeah.
Ongeza boy.
Wewe unataka ngapi?
100 is not.
It's not even financial. Juu unajua hata unapata kuna msee ye kuonyesha yake love ni financially. Kuna mwingine labda ni kuandika poems. You never know.
I will simp.
Sasa
Sitaki poem. Unaandikia nani poem?
we hujaiandikiwa poem basi.
Kwani umesikia?
Ama
Hiyo ni high school.
frontal lobe isha.
Hiyo ni kitambo, sasa sitaki poem.
By the ni kitambo.
Mimi niko kwa poem.
Sitaki quotes.
Mimi
Uko
Kitambo.
nataka sitaki quote, sitaki quote.
bado baby girl era. Baby girl era.
Quotes kwani hai quotes hapana, poem.
I saw my diary. In my diary, nikionga na diary every year, I give people my book before I start writing. Then you choose a page and write what you want to wish me, what you want to tell me, anything. Anonymously. You just write any page. So unajua nitakuwa I'll be writing, then nafikia hiyo.
Unapitia,
So I found this nini mtu ameniandikia. I can't remember, but it's weird.
hata unasahau.
Sijui nini namsimamisha something. I didn't even understand. I'll come with that quote. It's so fucking weird. Hadi nikashangaa.
Men weird.
Lakini sasa oh, so hii ilikuwa down cycle.
Fear men.
Umesikia mwelezea wanataka ni gents. Ikifika up cycle ile time sasa ya ovulation ni sasa ndo
Gentlemen.
Ndio anakutaka sasa.
wanataka wale masculine sasa. Jamaa yani ya wale majamaa sasa wanaume wenyewe ndo wanatakanaga up cycle.
Kwani hao wengine si wanaume?
Usikia amesema masculine, hataki hata kuenda huko, badala aseme yenye iko sawa.
Sasa
Chuma ya doshi.
Hapo ndo tunatafuta wepupu.
Na sasa oh, inakuwaga aje ama majamaa masculine ndo akusaya nyi masimp mnaweza lea watoto vizuri.
Tunatafuta mulamua. Hey, by the way, juu hii situation ya nini, hii situation ya you've married this lady but watoto wanaleta si wako.
True.
Ladies, tutulieni
Ni survival tactics.
What are we
bana.
Inakuwaga.
doing? What are...
Hai.
Eh.
Hey, hata sisi
Si lazima hata upate watoto huko nje, kula hiyo kitu na usipate evidence.
si ndio?
Evidence kwa karatasi.
But inafika point dem anataka mtoto.
Kwa huyo. Oh, like, oh.
Pause. Mimi nimefika age niko na nataka kamjunior, lakini naangalia mwenye tuko na yeye. Sitaki hizi jeans. Kidogo hizi jeans kuna vyenye tukipata kamjunior. So unafanya nini?
Wacha nitafute ingine.
Unatafuta jeans unataka. Huyu juu atalea, unamletea ya.
Yeah, ongezea masikio tu.
By the way, ni true story.
Sasa upate okay.
Una date na dem for 3 years, 4 years. Hampati mtoto.
The moment tu dem mmeko break up, ile time mmeamua kuseparate ways, dem anaenda akiwa amepata mtoto.
One month.
Unashindwa eh.
Alafu anaanza kukutext, "Mambo, nanikumbuka, nilikuwa nimekumiss."
Sasa unashindwa.
Okay, unashindwa.
Kwani ni hiyo miaka yote nimewaste?
Umekuwa
Alafu
Si kuwaste,
ukifanya
ni kumbe ni
si ni revision.
anafanya blank.
Labda watu
Kuna na revision and main exam. Hata main exam kuna KCSE na hizi za kawaida.
Jesma. Sijaisahau hiyo jina.
So unapitia.
That thing was terrorizing me.
So let me ask you, we are sisi wote hapa ni youths. And I want to ask my youths au uko nje. Ni nini yenye mnafanya mna deal na billions?
Mpaka unajiita billionaire.
Billionaire. Mimi hata thousandaire sina.
Billionaire Fatu.
What are you guys doing?
Billionaire Fatu.
Ui, billionaire gold.
Uone vile wewe uone vile inaingiana. Sasa mtuambie kwenye mnatoa hii pesa.
Sisi tunaweza epuka death, guys.
Yes.
Ken, uko na connection?
Amen to that. Amen to that.
Gold
We Ken.
Sasa mimi niko na connection lakini sitaki mpotee.
scam. DCI ndio problem?
Ah, we.
Si ndio? Sasa we
Ama
Hatutapotea, utatuweka GPS.
kwanza sasa si hata DCI
Hatutapotea.
Ni death.
hawa wasee sijui ni kina nani hao, lakini the moment tu umekosea huyu jamaa nini huyu mkubwa wenu unaenda hivyo.
Haina shida.
Lakini kwa nini umkose?
Hatuwezi mkosea. We will be good.
Unajua ni ile tamaa, ile they want more.
We will be good.
Yeah, we are very good guys.
Oh,
Contact us.
Innocent.
Me and Fatu.
Yes.
Lazima tutoke shimo hii mwaka.
Shimo lazima tutoke bana. Ai, Kibe Ken, ebu pin hiyo location ya mkubwa.
so mi sitaki ni mupotee kwanza, lakini wacha niwapee clue, wacha niwapee clue chenye huwa ina happen, lakini mi siwezi ingiza
Hatutapotea, si ndio nakwambia utatuweka GPS.
Aha.
kwa hapo. Hawa wasee walikuwa wanafanya kitu inaitwa carding. Carding, mnachukua kadi ya wasee za bank. Oh, by the way zinapatikana dark web ziko. Oh, kwa dark web ukienda ukiingia huko ndani wewe unauzia na ka percent fulani, unaambiwa hizi kadi ndo ziko.
Hiyo mimi ebu anza mwanzo, naingia aje dark web juu I want to enter.
We
No, I just want to see.
Thank you. No, step by step. Step by step, taking notes.
mnataka kuingia dark web?
Andika hapo hiyo kitu.
Ah, mi najua ni kitu natumia kaa torrent.
Andika. Na VPNs.
To something na hizo ma VPN. Oh, shida ukua kwa
Pause, pause, pause. Torrent ni nini?
oh,
Ebu sasa explain kama una explainia.
kuna
A baby.
Yes.
kuna hii nini unajua .com ama .co.ke. Sasa kwa torrent ni dot, kwa hiyo ki website .tor.
So naingia tu Google naandika kitu yangu dot.
Oh. TOR.
Ni website ama ni
Oh, ala nikikaa ki website. Oh, by the way, nini hata illegal nini oh, overview torrent wase wengi hutumia kudownload
Oh.
Movies, songs.
movies, ma songs zenye zimeleak, maalbum, vitu kaa hizo.
Oh.
Oh, so kwa dark web kuna hizo makadi zinauzwa, lakini sasa unauzia na ka percentage fulani. Jamaa anaweza kupea na uchukue na 70% na hiyo 30%. Oh, ukikuwa na hiyo kadi iko na pesa.
Hii kadi iko na pesa tayari? Oh, ehe.
Oh, so unakuja ama zingine sasa banka.
Ni bank cards.
Aha. I thought ni empty.
Oh, zingine
Ni ATM lakini inaenda kwa ya matajiri.
Kumbe iko na pesa.
Oh, alafu iko just tajiri ni ile account dormant yenye msee kama by the way watu wako na pesa huko nje, usijidanganya ati watu wana.
Oh.
Na kuna zile jamaa ako na pesa mingi na iko dormant na ajui
Na ajui hata ukitoa 200,000 haiwezi ona difference.
haezi.
Oh.
So unapata unachukua hiyo pesa na unatafuta jamaa ako yue majuu.
Offshore account.
So si we uko Kenya, unatafuta jamaa
Oh, ni kadi ya watu wako majuu, si wa Kenya.
Ni majusi. Kenya
Wa Kenya hawana
sasa
hatunanga pesa.
pesa.
pesa bana.
Si hatuna pesa.
Ehe, ehe.
So inaenda majuu. Oh, so unatafuta kadi ya majuu na kwa huyo jamaa pia yeye anataka shares fulani. Mnaweza negotiate between 10 to 50%. Na pia oh, so inakuwa hivyo. So tuseme kama nini kama ama jamaa huyu naitwa aje, huyu ako kwa serikali walikuwa na deal ya 230 million. Hawa wasee kwa hiyo 230 million walikuwa warudisha hiyo nini, wape huyo jamaa pesa fulani, but hawakumpea huyu msee
Kwani walikuwa wampe kiasi gani hiyo itamaliza 230?
hata hiyo nini ni hiyo tu mapercent hizo tu.
230 ni mingi. Ehe.
So ndo ika happen. Oh, so oh, nini ukipata agent mwingine ma nini mnaenda mna deposit hiyo pesa, yani mkaa mnaisafisha, na the best place ya kusafisha ni crypto, Bitcoin.
Bitcoin naye hauwezi transfer, hauwezi trace. Nikiwa na wallet ya Bitcoin nikutumia, haizi kuja hapo ati ionekane nilitumia nini hivyo.
Nani ama nani?
Inakuwaga hivyo. Unajua ukicompare na bank utajua transaction mahali ilienda, M-Pesa hivyo. So wasee walienda wakachezea yule mbaya. Kina nani, kuna huyu Akoko serikali walicheza nini, walikula do ya Mchina na Mnigeria ndo wakawamaliza.
Wa Nigeria hata watakuroga.
So ikakuwa hivyo.
Na sasa swali ni hawa wote wako under the same person ama wenye ni tofauti?
Agents ni tofauti. Inakuanga tofauti, but
So
Na sasa hawa wa sahi, the latest ones wenye wameaga, hawaku learn from the other ones ama wanaona, ah,
kina Koko sina kina Koko.
Hapana.
mi nitaepuka?
Oh, alafu hii pesa umesikia ni kadi unachukua. Hii pesa itakagi inataka upurchase vitu hiyo instant, yani usikae nayo ati nini, kwa sababu ni illegal. Na the best thing yenye unaweza fanya ni kubuy assets.
Magari nini nyumba.
Mashamba
Kuna mzee alikuwa anachukua, amepata hizo makadi, yeye alikuwa ananunua, anaenda anakaa kwa hizi ma five star hotel, analipia mandege ndo hiyo nini, like hata the whole year ana
ndio ishe. Then what's the point?
Ah, si ni you are living the life. Kwani ukipata pesa unataka kufanyia nini?
Una invest.
Kwa nini?
Ah,
Hiyo ukiinvest hiyo pesa ni ya nini?
yani ni kitu, ni ile kitu kama unapewana at a time, yani chance kama hiyo is happen tena, ni kama
Live the life.
Sasa nipewe milioni 1 niende Dubai, si niweke kaploti,
nikupee kadi. Hivyo sasa.
Ah, utanunua kaploti is okay. Hiyo ni asset, it's asset.
tuploti kadhaa.
Lakini hii ndio tabia wa Kikuyu. Please ignore her.
Mimi unaniambia niende Dubai, naenda
No,
Fatu,
Dubai kufanya mimi si
enda nje kula pesa.
nikupee 1 billion,
Ukipata pesa ni ya nini?
nikupee 1 billion.
Nikikula Ringos mi niko sawa. Hiyo pesa ingine
Ah, wewe. Enda kulia hiyo Ringos huko Dubai.
Iko aje? Fatu, nikupee 1 billion, nikwambia within one week ikiwa imeisha, utafanya nini?
hiyo imeisha. Hiyo yaani unapewa pesa na unapewa timeline ya
Ebu
Si
ishe.
mi ni example
timeline ndio
Oh.
nakupea.
isionekane itresiwe, kuosha hivyo ndio ina happening.
Oh.
Oh, iko aje?
Kuosha yani kuiwaste.
Si kuiwaste, ni kuosha ikuwe safi.
Ebu
Nikuwe safi.
example ya nini, land ukitaka kununua, hebu imagine hiyo process yote ya kununua land.
Kuna wenye wananuanga vibaya, like anatumia unaona wewe you overthinking.
Sasa hiyo instant, hiyo time.
Juu unataka kununua kaploti, hii ploti inauzanga 100,000. Juu unataka kununua immediately, these people sell you at a 1 million. Wewe utaanza kusema, ah, hapana, hakuna kubargain, ubargaining because you have the money na unataka ipitie mahali ikuwe safi. So hata kama umeuziwa 1 million plot ya 100,000 unanunua. Hivyo ndo unafanya.
Hivyo.
Ndio the time unajua what comes afterwards ni EACC ikicheck how you got the assets, umepata aje, vitu kama hizo. Kama hujakuwa ukiishi hiyo maisha, watu ndo wataanza kukuquestion. So niambie, hujaienda ng'ambo, hujaifanya nini, una invest aje na hujaifanya hizo vitu zote?
Oh, so unaanza na hizo ndio ukianza kuinvest.
Ndio watu waone, ah, huyu kuna kapesa tu mahali ako nayo.
Kwani utawaambia hii ni shamba yako?
Si inakujanga imeandikwa, eh.
Ah, si inajulikana.
Hiyo ndo tofauti ya assets kuliko kukula.
Alafu hawa wasee wa nini hizi mascammers huwa anaenda kwa country yenye haina nini, at least system yao iko nini, masheria iko chini.
Low. Kama Sweden.
Unacheki
Oh, ehe.
kama huku kuna loophole mahali kwa hii system yetu, mambo na tax, mambo government surveillance iko chini ukicompare na kitu kama USA wapi, hata nini huku nini ma Asia huko ma Philippines, Thailand, vitu kama hizo ina happen hizi ma scam.
True. Si ndio maana Kenya is introducing digital tax.
Yo.
Wanataka kufanyia kwa hiyo part sasa. That is kitu haikuwa, hawakuwa na survey.
By the way,
Unaona kama if you go to Asia like India, they get designer products. Amazon is there, everything is there na wanapata. Na unajua wanapata na pesa ngapi hii vitu ya Huda, like Huda lipstick is only 80 bob.
Hizi zenye tunaona online 80, 3 bob.
Hii yenye unaona hii ya Huda yenye wewe unaona hapa hivi 100,000, 30,000, 3,000, huko ni 80 bob.
Ehe. Yo.
Because it's like this designer zinapitishwa huko. It's easier for them kuingia ndio ianze kutoka.
Oh, ndio sasa Ndio tuletewe hapa wigi ya 30,000.
Ni hapo sasa.
Mimi naenda kwa Shiko wa hairstyle. Yo, huyo mrembo ameharibu. Okay, si ati ameharibu. Okay, ametuharibu wa Kenya.
Kwanza niliona abaya buibui thao, buibui tunauziwa 10K thao. Ah, mi naanza kujifunga bana. Naanza kufunga, navaa nguo mrefu huku. Set ya nyumba, set ya nyumba. Si ya nyumba, dining set.
Thermos na vikombe na sahani.
Umezoea 5,000, 6,000, 10,000.
Na ni quality.
Hii ni
Anakwambia 1600.
Na ni quality.
quality na ni smart. They are very, hadi unachagua na rangi.
No, ni maridadi. Mimi usiniulize quality, mimi niulize kama ni maridadi. Ni maridadi.
Ni smart, ni quality, it's quality.
It is a smart.
Kwa sababu mbona niulize hivyo? Kuna jamaa best yangu huwa anafikiria anything expensive ni quality, yeah.
Ni quality.
Sisi ni kama watu hata wa huku ushago uonange watu wananunua manguo za duka na zimefanana zote.
Ni wa wapi? Exactly.
Unapata hata ya duka iko chini kiasi ukicompare na ukicompare vitu ya duka na mahali ingine unaweza pata cheaper ni quality better kuliko hiyo.
Mtu ananunua. Kuliko yenye ya duka, exactly. Unanunua for instance blouse thao. Na hii thao kuna kwenye utaenda nayo.
Unanunua ngapi? Hata hatutaki kusema 100. Tunanunua 100 of them, guy.
Sitaki kusema.
Quality, quality.
Na yote ni quality.
Yote ni quality. This ones.
Si ndio? Hizi ni mtush.
Ndo sisi.
Very nice. Kuna watu wa duka. Hebu tusiongee watu wa kununua nguo za duka, tutanyongwa. Kuna mtu najua anapenda sana kununua vitu za duka. Away from that. Kasongo.
Hey.
Mmeona anataka kuwa influencer.
Hey.
There's this latest video of his enye ameshika kakikombe, anaenda akitoka State House, anaenda anakanyanga rock, anakuja anapita kakikombe, sijui kama iko na chai ama ni empty. Mpaka uko, what the hell is this?
Huyo mtu anafanyanga kila kitu. That man.
Lakini sasa naona vitu karibu yake yote ina slip away.
What?
Ina slip
Yaani
Sasa.
wapi? Huyu mtu anacheza mind game. Mind game.
mind game.
Anawatolea, anasema the CS wakes up in the morning, anasema tuanze hata mwanzo, si hata hapo. Tunaanza ile part JKIA staff waligomanga. The CS then, not this one, then ule mwingine alikuja akasema we have done fact finding, tumeinvestigate and we have found this man has no problem.
Then.
Kama kwa Bible, this man has no sin, venye Pilate alisema, but ninawapea mtu wenu. So akapeana. Then now the CS wakes up in the morning wakati US ime issue information kwamba they want this guy for 320 million US dollars. Alafu unapata anasema bado hawana shida na yeye. The project continues. Then saa 6 wakati taarifa inaenda national address, the man who brought him, the man himself, the Adani, si wanasema Opiyo Wandayi,
Kasongo yeye.
Oh, so mi kwa hii saga yote
Aliongea ama alisema nini?
aliongea akasema, I'm ordering the CS wa transport and cancel deal with Ketraco. I'm ordering this CS to cancel deal. Hivo aka cancel deal zote za Adani.
Akakansel zote.
Hadi za SHA.
Zote.
SHA si alisema SHA is not in any way connected.
But si waliunda nini sijui ki system fulani ya
Si tunajua iko, everyone knows iko connected SHA. But si unajua Kasongo says that that guy is not connected to that. So, and also Kasongo plays a role. Do you see now when it was investigated, you know Adani ilikuwa inatengeneza solar huko US.
Aha.
So ikitengeneza huko, kuna venye it didn't offer the services venye ilikuwa inafaa ioffer, pesa ikapotea. So what happens according to the investigation is this money is in Kenyan politicians' pockets.
Oh,
Hiyo 320 yenye ilikuwa inafaa ifanyie kazi US haikuenda huko, ikakuja
yenye ile jamani.
Iko huko. Oh God.
kwa Kenya. Hivyo ni kama venye rich people do like that. They take money from you, then they use it on this one. Unaona, amekopa kwako, then he uses. Oh, unaona bado ni tajiri, anakopa kwa huyu, analipa yako. Then hivyo sasa, hivyo ndo anafanya.
By the way.
So you see now, the time we said ati Murkomen na the rest ameshikwa Dubai with millions, ni hizi pesa
Ameshikwa Dubai sijui. Oh.
hapo hivyo ndo hizo ziligawagawa, unaona
Na kwani ni cash?
Ah, vitu inafanywa kazi.
inatolewa cash. Kuosha pesa ni cash.
Dubai, si ndio maana tumekwambia hizo ma countries it's easier to do all those things ukiwa na pesa kama hiyo sasa, vitu kama hizo.
Oh.
So you see now Adani, they are saying hawako invested, lakini unapata the people who made the system. Adani is inside.
Adani, eh.
Safaricom is also eating. Why is our people eating us?
We, tuko kwa shida.
Sasa Kuna kitu moja na Kasongo. Mi nataka Kasongo atudanganye kabisa. Atudanganye, atudanganye, atudanganye mpaka ile point yenyewe hata yeye aone yenyewe bana, nimedanganya watu sana.
Oh, unaona kaa ataona.
Hapana, watu wanadanganyananga mpaka inakuwa norm, inakuwa ni kama ukweli yake.
Inakuwa at least anajulikana.
Yake atacheka tu. Yeye atacheka vile amewadanganya na aendelee.
Lakini kwa nini yeye ni kigeugeu?
Eh.
He is not a trusted man, especially to these CS and MPs. Ata inject, ana inject huko, watu wanafanya weird things, hata hawafikiri. Then later he comes anawabetray.
Mi hata mi nashindwa. Na hawa wenye walikuwa na support Adani sahii ni wako na tune gani sahii, wanasema aje?
Wamechange.
Wametulia.
Wamechange.
Wanafuata mkubwa bana. Mkubwa amesema hapana, hapana, hatumtaki hata hatumjui.
Tukaone hata hawa waoni tunawabeba wa ufala kwa sababu hii ni
Hawaoni. Ukishapea mtu milioni, corruption, that's how it works. Ukipea mtu milioni ananyamaza, haoni
Alafu
Si
hata shida.
oh, kitu ingine ukitaka kujua government incompetent, lazima introduce kitu third party. Yani nini, mbona ifanyi kazi ni kwa sababu ya kitu fulani. Si like this government ina blame the previous nini government. Na kitu fani ni walikuwa pamoja.
They were still there.
Yeah, this is not a new group. Wote walikuwa ndani.
Na si tumeishi tukikopa, na hiyo pesa inaenda wapi yenye wanakopa? Saa hiyo wamepeleka nini, tuna Haiti walipewa 100 million US dollars
Oh,
Eish.
wale maaskari wetu. Kumbe tunapata sijui government imespend 2.71 billion Kenya shillings.
Ati ulipewa ngapi?
Na tuli
Ebu repeat first that statement.
Walipewa 100 million US dollars.
Eh.
Legacy TV.
Amazing content.